Ndani ya Milele FM.
Hello, hello, hello.
Halo, Alexi.
Vipi baba?
Uzi.
Karibu katika hali ilivyo.
Asante,
Daktari Jalasa na kusubiri.
nashukuru.
Habari ya asubuhi baba.
Mzuri sana daktari.
Unaitwa nani?
Jina Ndabana.
Okay, utabana jina, hebu unipatie.
Tukuite Jack, tukuite tu Jack.
Wacha nimuite Jack. Jack, habari ya asubuhi.
Niko salama daktari.
Hebu nipatie shida yako kwa mbali, kwa sababu time ya clinic pia naona kama inakatika.
Daktari, niko na shida
Ehe.
jinsi nimetuma ujumbe huo.
Si wengi hawajaona ujumbe wako, hebu niambie tu, nielezee.
Kuna mke wa rafiki yangu fulani
Mke wa rafiki yako fulani.
ndio tumeweza kuingia katika uhusiano na mwisho nimeweza kumpa mimba.
Yesu wangu, baba wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, shuka sasa.
Polisa tarumbeta, polisa tarumbeta.
Jack,
Yesu wangu. Jack, hebu rewind anga.
Jack, Jack, Jack,
Jack,
Jack.
rafiki yako, rafiki yako,
Yes, daktari. Ndio.
yani kama mimi na Alex hapa,
Kama wewe na Alex hapo.
wewe
Alafu
Na Alex.
tukaingiana na uhusiano, Alex
Ndio.
mimi
akapenda bibi yangu, akapatia bibi yangu mimba.
Ndio. Ndio.
Kristo Yesu, Yesu ashindwe kabisa.
shetani ashindwe kabisa, shetani ashindwe, shetani ashindwe kabisa, shetani ashindwe kabisa.
Oh my God.
Hizi ni tabia gani?
Saitan. Okay. Labda hatuwezi sema tio ni saitani imeingia.
Hizi ni tabia gani? Hapana daktari, hapana, hapana daktari.
Okay, no, cut it back. No, wacha tusikie pande ya Jack kwanza. Jack, ilifika no, nas.
Ana ujauzito wake na miezi mingapi saizi?
Miezi 4.
Yesu wangu, baba wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Oh my God. Monday, January, February, March, April. Shakla Kobolo.
Jack, hebu nikuulize,
Mwezi wa 4, 5, 6, 7, 8.
huyu ni rafiki yako wa dhati?
Sio vile amekuwa karibu, lakini kwa muda hatujaonana, ni kama mwaka hivi.
Hamjaonana. Badala ya kuonana na yeye umekuwa ukiona bibi yake. Ilifika aje paka mkaanza uhusiano na yule mama?
Nadhani ile kukuwa karibu sana na mara mingi kulemewa hapa na pale ndio ilizidi.
Kulemewa na nini?
Mara mingi amekuwa ako chini, pengine saa zingine tunakutana na nini, alafu uhusiano ya kuwa karibu, tukikutana pia kanisani na nini.
Au ulikuwa unakutana naye kanisani?
Tena kanisa jamani, Mungu wangu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
No, please shut up, shut up.
Ah, jamani, Mungu wangu.
Shut up, Alex.
Ah,
Alex, shut up. Alex, shut up. Shut up. I'm handling this thing.
tena kanisani,
I'm handling this thing professionally.
unakutania kanisani. Ah, Yesu wangu baba.
Shut up. Okay. Okay. Switch off Alex microphone. Jack, tunapoongea yeye ni mjamzito
Ndio.
wa mwezi 4.
Ndio.
Rafiki yako anajua
Haya, amejua, lakini
kuwa bibi yake ana mimba na ni yako?
anajua ni yake.
Ah, baba Mungu jamani, sasa tena ni nini?
Anajua ni yake.
Ni nini tena?
Alex, I've said shut up, shut up, shut up.
Hii kesi inaniuma roho yangu,
No, no, shut up.
hii kesi inaniuma roho yangu.
Oh my God. Sasa anajua ni yake.
Ndio.
Kumaanisha ameshaanza kununua vitu za kukaribisha mtoto, baby shower itafanywa,
Just stop it. Just stop it. Just stop it.
baby shower itafanywa.
Oh, just stop it.
No, no, no. Alex, please. I'm handling this. I'm handling this.
Just stop it. Just stop it.
Iko kwa mkono yangu na wewe ni nurse.
Jack,
So Jack,
Ndio.
ungependa daktari nikufanyie nini?
Nataka unisaidie tu kwa mawazo na mawaidha ya way forward itakuwa vipi?
hii namba umetuma ni ya mama mtoto wako mtarajiwa.
Ndio.
Hii ni namba ya huyu mrembo.
Ndio.
Ulikuwa unataka tuongee naye?
Ndio.
Ili afanye nini?
I'm not very sure whether ni wangu ama ni yake, pia mweze confirm labda kupitia kwenu.
To confirm kama
Mtoto ni wangu ama ni wa
Wa mzee.
yeah,
Wewe unapiga hesabu zako, wewe unaona ni wako kabisa.
kabisa
ulisoma katiba bila miwani.
kabisa.
Unajua unaposoma katiba bila miwani, what do you expect, Jack?
Ulisoma mara ngapi ile katiba?
I will accept Samsung Note 4. Una expect mtoto. Sasa miezi 4 iliyopita ulikuwa unapigisha kitu inanguruma
Just stop it. Umesoma mara ngapi katiba ya bibi ya mtu?
ya bibi ya rafiki yako,
Ai, mara mingi sana.
Bila miwani mara mingi sana.
Ndio.
Jack.
Ah, mimi sitaki hii hali ilivyo, achana nayo.
No, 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 hakuna, hakuna.
I give up. Sitaongea tena. Siongei tena.
Wacha kuchukua shida. Unajua ubaya yako, unachukua shida ya mgonjwa, unaweka picha ya bibi yako. No, we can't live like that. Mgonjwa akikuja kwa hospitali, hauwezi kuwa unatumia picha ya bibi yako kumpatia dawa. This is a serious case. Mbona wewe ni nurse hapa na sasa umechukua yule mama pale ni kama ni bibi yako? Huyu ni bibi ya rafiki yake. Mimi si nimepatia na hesabu, Alex amepatia bibi yangu mimba. Mbona mimi sijatumia bibi yako? Kwa sababu wewe una you take things to...
Tema hayo mate kwanza. Tema hayo mate kabisa, maana ni kitu hakiwezi kufanyika leo, kesho wala milele. Hakiwezi kufanyika hata kidogo.
Nani amekwambia?
Tema hayo mate kabisa.
Nani amekwambia?
Tema hayo mate kabisa.
Nani amekwambia?
Shetani ashindwe.
Saitani.
Shetani ashindwe.
Jack. Jack.
Yes. Yes.
Oh, wacha nikuingize kwa ward, eh?
Yes.
Ili kesho saa 4 na saa 3 na 45, eh?
Yes.
Kesho sitakuwa na hali ilivyo.
Kliniki itafungwa kidogo kwa muda.
Tutafunga nini?
Tuifungue Monday.
Tutafunga Monday kwa sababu kesho najua tuko pande ya Thika, eh?
Yes.
So kesho Monday immediately sitakuwa na hali nini, rudisha deni.
Yes.
Nitaingia na wewe saa 3:30, tutafute, tuorganize, tupime DNA, tuone kila kitu, mitochondrial symbiosis na osmosis yote, ili tukuje kugundua kama mtoto ni wako ama ni ya bwana yake, sawa?
Yes.
Meanwhile wewe ni nyang'au kabisa. Wewe ni nyang'au, sijaona mtu nyang'au kukuliko. Toka hapa, rudi kwa clinic Monday saa 3:30. Usicheze mbali. Hii ni Milele FM.
Na ndo hali ilivyo.